Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole bwana ameweza kupata zile video za Zari the Boss Lady alivyokuwa amewapeleka watoto wake jana kwenda kuangalia ile nyumba ambayo walikuwa wanaishi zamani, na baada ya kutoka pale akaenda kupata chakula na mambo mengine akawa amefuata. So Juma Lokole amezipata hizo video na amekuja hapa kuposti, ameposti tu hapa video ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa pale nyumbani kwenye ile nyumba yao ya zamani walipokuwa wameenda kuitembelea. So hiyo ndo video ambayo akaweza kuiposti. So mimi nadhani tuiangalie kwanza, alafu tuangalie Juma Lokole kasema nini. Naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli. Kila mmoja anajaribu kuongea lake, sijui anaongea nini hapa. Kwa vile niko hapa na nyie, basi nitawasogezea tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho hawa watu wameweza kukiongelea.
Y'all ain't seen people spoiling people's properties. Y'all ain't seen none of that shit. Bruh. Bruh. Dude, I used to live here. And look at what my house looks like. What the hell? What the hell? Ay, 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 ay. I'm coming a second. Dude. Shocked. I can't. Like, I can't, bro. Ah! Oh my goodness, Kofi, we have a lot of work to do in this house. Oh my goodness. Yeah, we definitely, this is the, I'm calling this Project Mainland. So we definitely redoing. I used to live here. Some of you who've been following me know this. Bruv. I literally raised Tifa in this house. Fuck. Oh my God, I'm swearing. And what happened to my house? Like, for reals. Boy, oh boy. Shit. I can't. I just can't. Bro. The whole... I need a budget. Somebody throw me $1 million. Dude, I am so disappointed. Let me show you the bar. Let me show you where we used to chill. Look at this. See that? Look at the back. Dude. Dude. Look at this. Look at this mess. Are you choosing the colors already?
Yeah.
Perfect. Guys, look at this. We've got Bonga here, who's always working on my projects. Dude, we used to chill here. Bruh, we used to chill here. Look at this. Yo.
Where are you leaning towards?
I can't. So what colors do you want us to paint here? I think that looks nice.
Do we have a nice contrast
Yeah. Or do we need to go slightly dark?
on this?
Yeah, no, it needs to be dark.
Yeah, the exterior needs to be a little bit dark. Is that the BD now?
Yeah, that's the BD.
No.
But why is not the BD on the driver?
It's not the one. Maybe it's dried.
Yeah, it has size, that's right.
I don't know.
It's not giving us a nice contrast, man.
Uh-uh.
Nah, it needs to go a bit grayish.
Maybe SS.
Yeah, SS also.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, napenda sana Zari the Boss Lady anavyoishi na wanaye. Mungu ambariki na endelee kumlindia watoto wake. Yakaja akasema, kwa hiyo hapo kafanya nini na wanawe? Da, Juma Lokole, unajua kutafuta hela kwa mchezo. Unajua kutafuta hela ya mchezo, okay? Yakaja akasema, acha ushamba sasa, hapo cha ajabu nini kwa watoto kushika simu, kuvaa raba au kutafuta big au kutafuta big, au kutafuna Big G. Okay. Anasema Juma Lokole unaandika vitu vya maana. Kila mmoja anaweza akawafanyia hivyo watoto wake. Akaja akasema tafuta watoto wako pumbavu wewe, sio kila siku kusifia watoto wa wenzako. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi sio tena Tanasha, ila Juma Lokole wewe mnafiki sana. Kwa sababu kwa Tanasha Donna Oketch kumfundisha mtoto wake jinsi ya kusoma ile tasbih, manake Juma Lokole aliweza kufurahishwa sana na hicho kitu, akasema Tanasha ndo nambari 1 kwa watoto wa Diamond Platnumz ambao wanalelewa vizuri na mama zao. Tanasha anawalea vizuri sana, anamlea vizuri sana NJ. Unaona bwana, ana malezi mazuri sana. So huyu hapa anasema kwa hiyo leo sio tena Tanasha, ni Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba hivi tajiri una bloko vipi? Kwamba hivi tajiri una bloko vipi waomba Mungu? Hebu tutoe bwana. Na haya bwana. Kwa sababu kwamba unaikumbuka hii nyumba Juma Lokole kabla Diamond Platnumz hajawa na pesa, alipokuwa mwanamuziki anayekuja na alikuwa akija South Africa kuwatembelea Zari na Tiffah. Enzi hizo Zari alimpa pesa za kumalizia kujenga nyumba anayoishi mama yake sasa. Kisha mama na dada walipigana sana na Zari nyumbani na kuleta pugi kuharibu uhusiano wa mwanae na Zari. Sijaelewa hapa. Anasema unaikumbuka hii nyumba Juma Lokole? Kabla Diamond Platnumz hajawa na pesa, alipokuwa mwanamuziki anayekuja na alikuwa akija South Africa kuwatembelea Zari na Tiffah. Enzi hizo Zari alimpa pesa za kumalizia kujenga nyumba anayoishi mama yake kwa sasa. Kisha mama na dada walipigana sana na Zari the Boss Lady nyumbani na kuleta pugi kuharibu uhusiano wa mwanae na Zari. Okay, sawa. Kwa hiyo ile nyumba ya Madale, huyu hapa anasema Zari the Boss Lady alitoaga pesa kumpatia Diamond Platnumz ili aimalizie. Da. Watu Diamond hajasemaga hilo jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulikuwa unatuambiaje? Huyu akaja akasema unapenda watoto, unapenda watoto na huku unakuwa mfuasi wa LG. Akaja akasema kwamba Juma Lokole wewe mnafiki sana mpaka basi. Wewe sema unamuogopa, jaribu kumtikisa uone. Akaja akasema kwamba bila kumsahau Shakibo. Akaja akasema kwamba na wewe sasa hapo kuna nini cha ajabu? Akaja akasema kwamba wewe wa kwako wako wapi Juma Lokole? Akaja akasema kwamba Juma Lokole wewe mnafiki sana. Kwa hiyo umeona ukisema hivyo utapewa pesa ama nini? Juma Lokole watu wanasema kwamba anatafuta hela kimchezo mchezo sana bwana. Anatafuta hela kimchezo mchezo sana. Anasifia sifia tu kidogo basi kwa baadaye anaomba pesa. Sifia sifia tu kidogo kwa baadaye anaomba pesa. Ndo maisha ambayo Juma Lokole anayaishi. Anaishi kwa kusifia watu then anapewa pesa.